Hapa ni hifadhini Serengeti, mbuga ambayo imeshinda tuzo ya kuwa hifadhi bora barani Afrika mara 4 mfululizo. Hapa ndipo unapofanyika uzinduzi wa kituo cha habari kwa watalii na wadau wote wa sekta ya utalii, wao wakiita SMC kwa maana ya Serengeti Media Center. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ndiye aliyepewa dhamana ya kuzindua kituo hiki, na huu ndio ulikuwa wito wake kwa Watanzania, watalii na wale wote ambao ni wadau wa sekta ya utalii na uhifadhi.
Lakini tumekuwa wanyonge sana katika kujitangaza, kutangaza vivutio vya nchi yetu. Tumekuwa wanyonge sana pengine kuonyesha uzalendo wa taifa letu, utaifa na uzalendo kwa taifa letu. Wakati sasa ni sasa ambapo tumepata mwamko wa kisiasa, mwamko wa kazi ambao umetolewa na kiongozi wetu wa nchi hii, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na amiri jeshi mkuu. Ametoa mwongozo na yeye mwenyewe akatoka ofisini akaingia msituni, akaenda kutangaza vivutio vya taifa letu, kuonyesha tulivyo navyo, akaonyesha dira kwamba huku ndiko tunakotaka kwenda. Pengine imetuchukua miaka mingi sana, miamko hii tumekuwa hatuipati. Miamko hii ya kuitangaza nchi yetu, kuifungua nchi yetu, tumekuwa hatuipati. Sasa kama rais wetu Dr. Samia alitoka ofisini kwenda kuitangaza Tanzania, sisi ni kina nani tubaki maofisini tukijua tulionayo na tunashindwa kuitangaza nchi yetu? Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, wakati ni sasa. Hatutakuwa na wakati mzuri wa kuitangaza Tanzania isipokuwa wakati ni huu. Wakati ni nini? Ni huu. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Kila mmoja kuamka. Tulio katika sekta tuamke. Wawekezaji mbalimbali waamke. Wadau katika sekta tuamke. Watanzania mbalimbali katika sekta tuamke. Wakati ni sasa. Tusijivunie kwa idadi ndogo ya watalii ambayo tunaipata. Makampuni mbalimbali ambayo tunaubia nayo. Wakati ni sasa. Tusijivunie kwa idadi ndogo ya watalii au kuridhika kwa kidogo tunachokipata, pengine kinatosha kulipa watu mishahara na sisi tukabaki na fedha kidogo. Kila mmoja wetu kutoka, kama ulikuwa unajitangaza kuishia Afrika, wakati ni sasa tujitangaze kwenda Ulaya. Kama ulikuwa unajitangaza kuishia Asia, wakati ni sasa tujitangaze kwenda Amerika. Kama ulikuwa unajitangaza kule Amerika, wakati ni sasa kujitangaza kwenda mataifa ya Kiarabu. Taifa letu ni taifa tajiri, tulionayo wengine hawana.